Naenda kuchukua ama kushiriki uzoefu mbalimbali, kushare uzoefu mbalimbali wa nchi mbalimbali, hatua wanazochukua katika kuhakikisha kwamba mchakato wa mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika taasisi za serikali, wizara za serikali, lakini pia katika taasisi ama asasi binafsi unaenda kutoa ushirikiano wa maana kwa uzoefu binafsi, ili kila mmoja atoke na kitu katika mkutano huu.
Huu mkutano unatupa fursa ya kuweza kusikia maoni ya wale washikadau ambao wako kando yetu, wanatuangalia sisi. Je, wanaona vipi? Hii ni kama kuchukua kioo na kujiangalia, naendelea vipi, nini ambacho naweza rekebisha. Washikadau wanasema ni wapi naweza, wanatuchanga moto. Ile kutuchanga moto itatufanya pia sisi tutie bidii. Kwa hivyo la hasha, hamna lolote limeharibika. Hapa tumekuja kuzungumza. Kwa Kiingereza tunasema build the body of knowledge. Tunachangia mawazo katika haya masuala ya utangamano, tukijua siku za usoni watu watapenda kuangazia na kuangalia ni nini haswa kilifanya hii jumuiya ikawa imara, ni nini ilikuwa changamoto.
Utafiti unaonyesha nchi hizi zote zikikubaliana na kila mtu akitimiza ahadi zake, nchi zote zina manufaa na wananchi wanapata manufaa ya Afrika Mashariki kuliko kukubaliana na nchi zingine hazitekelezi yale majukumu ambao wamepatiwa.
Jumuiya lazima itekelezwe. Sisi tukiwa policy makers lazima tusikize maoni ya kila na mmoja katika hizo nchi nane ambazo zimehusika na jumuiya, kiwango ambacho tutaweza jua tukiwasiliana pamoja ni nini hasa itakuwa ni changamoto yetu katika ile kuintegrate each other.